Kipekee sana kuwashukuru ndugu zetu wa Chadema na vyama vingine ambao wameamua leo kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kwa kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na wameniletea kadi zao, mafaili ya ofisini, fomu mbalimbali. Nataka niwahakikishie sisi katika Chama cha Mapinduzi tumefundishwa kutochukua vitu vya watu. Kwa hiyo kwa kuwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ni rafiki yangu, nitampelekea vitu vyake hivi nikamkabidhi. Nitamtafuta, nitamwambia bwana, nina kadi zako, nina t-shirt zako, nina mafaili yako, nina katiba zako, naomba uvipokee mkavitunze ofisini. Vitu ni vyenu, mjue mnavyofanyia, au sio? Sisi tumechukua wanachama tu, vitu hatuchukui, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu mliojiunga, na washukuruni na kwa kweli karibuni, na ninawahakikishia sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ukishajiunga hatubagui. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Kwa hiyo nyie mara mnapopewa kadi zenu, kuanzia hapo mnaposhika kadi tu, wanachama wenu na wanachama wengine wa CCM ni kitu kimoja.
Kuna sababu mbili zilizofanya nimechukua maamuzi ya kuhama chama. Sababu ya kwanza, unapojiunga na chama cha siasa, malengo ya chama chochote cha kisiasa ni kushinda dola. Kwa hiyo unapokuwa kwenye chama cha kisiasa ambacho badala ya kuhimiza kushinda dola, kuingia kwenye chaguzi, kinahimiza harakati, unaona chama hicho hakifai tena. Vijana tunazo ndoto za kuwa viongozi wa kuwatumikia jamii zetu. Huwezi kuwa kiongozi bila kupitia kwenye chama cha siasa. Naamini Chama cha Mapinduzi ni barabara sahihi ya kuifikisha sehemu tunayotaka kwenda. Jambo la pili, Chadema ina miaka zaidi ya 30 tangu kuanzishwa kwake, ina miaka zaidi ya 30. Haijawahi kushinda nchi. Haijawahi kushinda nchi. Wanasema hivi, unayeshindana naye ukiona amekushinda ungana naye. CCM oye! Mimi nimeamua kuungana na CCM kwa sababu ndipo zilipo ndoto za vijana kutumikia jamii zao.